Njia mojawapo ya kubadilisha maisha yako. Ukarimu kama njia mojawapo. Msisitizo ni njia mojawapo. Si kwamba ukarimu peke yake ndio unaweza ukabadilisha maisha yako. Ni mojawapo tu katika zile njia ambazo Mungu anazitumia katika kubadilisha maisha ya mwanadamu. Na tulisema lengo la somo ni kuishi mpaka tutakapomaliza, ikusaidie kuishi maisha ya ukarimu siku zote pasipo kuchoka na kuacha. Na pia kuongeza ufahamu namna Mungu anavyotumia ukarimu wa mtu katika kubadilisha maisha yake. Lengo la pili ni kuongeza ufahamu. Najua una ufahamu, lakini tunaongeza ufahamu kwamba namna Mungu anavyotumia ukarimu wa mtu, yani ukarimu wako kubadilisha maisha yako. Na mstari ambao ndio umebeba semina yetu ni ule mstari ambao tulipewa kwa mujibu wa kalenda ya Moravian, ni ile Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6, wa 8, wa 9 mpaka wa 11. Lakini sisi tulipewa 6 mpaka mstari wa 15. Mimi nilichagua tu michache. Kwa hiyo semina yetu itaangalia mstari wa 6, wa 8, wa 9 mpaka wa 11, ambao wa 6 unasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Mstari wa 8 anasema na Mungu aweza kuwajaza kila namna kwa wingi, ili nyinyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Na mstari wa 9, kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na ule mstari wa 11, mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote upitao umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Na jana tuliangalia kwa kina, itakuwa ni ngumu kurudi toka tulikotoka. Tulikuwa tunaangalia kwa kina kipengele kimoja tu. Tulisema semina yetu tutaangalia tu vitu vitatu. Semina yote tutaangalia vitu vitatu. Jana tuliangalia kitu cha kwanza tu, ukarimu ni mbegu. Ukarimu ni mbegu. Na tulianza na ule mstari wa 6 ambao Biblia inasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Tulisema huu mstari wa 6 una vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kiwango cha mbegu yako unayopanda. Ukipanda kidogo utavuna kidogo, ukipanda kingi utavuna kingi. Na kitu cha pili kwenye mstari wa 6 ni apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Waliokuwepo jana nilisema Biblia ya Kiswahili imeweka neno kwa, ikimaanisha kwamba ile mbegu uliyo nayo unapanda kwa kutumia njia ya ukarimu. Biblia ya Kiswahili. Kwa ukarimu wa Biblia ya Kiswahili imetafsiri kama ni njia ya kupanda mbegu yako. Lakini nikaenda kutazama Biblia nyingi, nikasema kwenye Biblia za Kiingereza, ukifuatilia kila Biblia ya Kiingereza hawajaweka neno kwa. Wamesema ukipanda ukarimu utavuna ukarimu. Na nikaenda mpaka Biblia ambayo Biblia nyingi zimetoa tafsiri huko, Biblia ya Kigiriki, na yenyewe haijaweka neno kwa. Wao wanasema ukipanda ukarimu utavuna ukarimu. Kwa tafsiri ya Biblia za Kiingereza na ya Kigiriki ambayo ndiko tafsiri za Biblia nyingi zimetoka, maana yake ni kwamba ukarimu hapo sio namna ya kupanda, ukarimu ni mbegu yenyewe. Maana yake unapoiweka ardhini mbegu inayoitwa ukarimu, mavuno yake utakayoyatoa ni ukarimu. Huwezi ukapanda mahindi utarajie kuvuna mpunga. Ulichokiweka ardhini ndicho utakachokivuna. Kwa hiyo tukaenda kwa tafsiri ya kwamba ukarimu ni mbegu. Na tuliposema ukarimu ni mbegu, tukasema ukarimu ni nini? Ukarimu ni moyo wa kutoa kwa upendo, au moyo wa kutoa kwa hiari, kwa amani na kwa uhuru bila kulazimishwa. Hauwezi ukaitwa ukarimu kama umelazimishwa. Hauwezi ukaitwa ukarimu kama hauna amani. Hauwezi ukaitwa ukarimu kama hujatoa kwa upendo. Kwa hiyo lazima viambatane katika harakati zako za kutoa. Na tukasema ukarimu ni kuwatendea wengine kwa hiari, kwa upendo, kwa amani, kwenye kulenga kuwatendea mema. Tukasema kwamba unaweza ukafanya kitu lakini usilenge kuwatendea mema, usilenge kuwatakia mema wale unaowafanyia. Tuliwapa mfano jana, tuliangalia mfano mwaka Yesu asifiwe. Na tulisema kwamba kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, kwa sababu ya Biblia inasema nyakati za mwisho maasi yataongezeka. Kwa hiyo kwa sababu ya kuongezeka maasi, ukarimu na wenyewe umepungua ndani ya mioyo ya watu. Kwa nini umepungua? Mtu kila anayemwona mbele yake anamwona ni tapeli. Kila unayemwona anayekuomba ni tapeli. Yaani tunaogopa kufanyia wengine ukarimu tukiogopa ni utapeli. Na hii ni kwa sababu shetani anajua Mungu ana vigezo vingi anavyopima ili kumwangalia mtu kwamba huyu ni wa kwangu na huyu mtu sio wa kwangu. Na kingine kigezo kimojawapo ni ukarimu. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya kuongezeka maasi, shetani kapachika matapeli wengi ili kuzuia watu wasione ni nani muhitaji. Kwa hiyo anayepita mbele yako, cha kwanza unayemwona ni tapeli tu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaangalia tukasema watu wengi kutokana na hiyo hali imeingia mitazamo ya kutokukirimu wengine. Na kingine tulichoangalia tukasema kwamba wengine tumefika mahali unapofika kukirimu mwingine unaanza kujisema kwamba sina kitu chochote. Jana tulipita kwa undani tukasema kwamba kiwango cha chini ambacho Yesu aliweka cha ukarimu ni kikombe cha maji. Kikombe cha maji ndio kiwango cha chini. Mungu anachotazama, atazami kitu ulichotoa, anatazama moyo uliotoa. Kwa hiyo Mungu kwenye ile Mathayo 10:42 anasema mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wadogo hawa kikombe cha maji ya baridi, kikombe cha maji ya baridi. Maana yake Mungu anapoleta muhitaji mbele yako, uwe na uhakika anajua unacho cha kumkirimu. Kwa hiyo usije ukasema mimi sina. Na anaposema kikombe cha maji, maana yake chochote kile kidogo ulicho nacho, Mungu haangalii ulichotoa, anaangalia ule moyo uliokuwa tayari kukirimu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema kwamba kwa sababu ukarimu ni mbegu, lazima mbegu ipandwe kwenye shamba. Na ndio maana mtu mwenye mbegu hata kama hana shamba atakwenda kukodisha shamba. Kwa sababu nini? Mbegu ndio inayomsukuma kwamba nataka unipande, nataka unipande. Kwa hiyo ukishaona ndani kwako, familia yako hakuna mhitaji, mtaani kwenu hakuna mhitaji, kanisani kwenu hakuna mhitaji, kakodishe. Nenda kanisa lingine yupo mhitaji, nenda mtaa mwingine yupo mhitaji. Usije ukasema kwamba kwetu tumeshajitosheleza, hakuna wahitaji. Mbegu ndio inayomsukuma mkulima atafute shamba. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliangalia ile Mithali 22 mstari wa 9 kwamba mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake. Maana yake ndani ya ukarimu kuna macho. Hayo macho ndio yanayokutofautishia kwamba huyu ni mhitaji, huyu sio mhitaji. Kwa hiyo yule ambaye ana roho ya ukarimu ndani yake huwa muda mwingi anatafuta shamba la kupanda mbegu yake, hawezi kutulia. Akiona nyumbani kwake hakuna mhitaji ataenda upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema kwa nini watu wengi wanapanda mbegu ya ukarimu lakini hawaoni matunda? Hapo ndio tuliangalia kwa muda mrefu. Kwa nini watu wanapanda ukarimu lakini hawaoni matunda? Na tukasema ili tulijibu hili swali, tukaangalia tabia za mbegu. Kwa nini tuliangalia tabia ya mbegu? Mbegu yoyote, iwe mahindi, iwe harage, iwe chochote, tabia ya mbegu, kwa sababu ukarimu ni mbegu. Kwa hiyo tulipokuwa tunaangalia tabia ya mbegu, tukajua, tukaanza kujibu hili swali, kwa nini watu hawaoni matunda? Na kwa nini tulikuwa tunalijibu hili swali? Kumbuka lengo la somo, maisha ya ukarimu ndio mfumo wako. Usichoke wala usiache, kwa sababu wengi hawajaona mavuno ya ukarimu wao, wameacha kutenda ukarimu. Kwa hiyo kiu yetu na Roho Mtakatifu ni kukuona wewe unarudi tena kuwa mkarimu, uendelee kupanda na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Na tulipita tukasema niwie radhi ambao hamkuwepo na pia ambao mlikuwepo ni kama nawarudisha nyuma, angalau tunapoingia kipengele cha pili ambao hawakuwepo wajue tulikuwa tunaongelea nini. Kwa hiyo wewe ambaye hukuwepo, si kwamba tunapoenda spidi ndivyo tulivyofanya. Tulitumia saa 1.5 kujadili kipengele cha jana tu. Kwa hiyo ninakupeleka angalau upate picha. Na kama una moyo wa kufuatilia, kuanzia Jumanne tutakuwa tumeliweka mtandaoni somo lote la jana, utaweza kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukaangalia tabia za mbegu. Tabia ya kwanza, huchagua aina ya udongo na hali ya hewa. Mbegu ndio inayochagua, sio wewe. Tukaangalia Yesu alipotoa mfano wa yule mpanzi. Anasema zingine alikuwa na mbegu za aina moja, zilikuwa zinafanana, sijui ilikuwa ni mahindi, ilikuwa ni nini, japo anasema mbegu ile ilikuwa ni neno, ni mfano wa neno. Lakini Italeta mavuno yanayotakiwa. Lakini huyu ambaye anaalika wale wasiotarajia kumlipa, maana yake amepanda kwenye udongo unaostahili. Kwa hiyo kadhalika na sisi kwenye ukarimu wetu tumefanya ukarimu mahali ambapo sio sahihi, na ndio maana hatuoni mavuno, ndio maana hatuoni matokeo, na ndio maana tumekata tamaa. Kwa hiyo mbegu ndio inayochagua wapi upande. Na tukaangalia ya pili, mbegu ili yote lazima ipasuke. Lazima ipasuke. Hakuna mbegu. Yesu alisema chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hivyo hivyo. Kwa ili ikue lazima ife kwanza. Tukasema kwamba mbegu inapokufa kuna maumivu ndani yake, yaani mbegu yenyewe inaumia. Kwa hiyo kama ndani yako kuna moyo wa ukarimu, maana yake ni kwamba huwezi kutoa kitu ambacho huumii, utatoa kitu kinachokuumiza. Na ndicho Yesu alisema kwenye Luka 11 mstari wa 41 mpaka 42. Alisema kwamba lakini toeni sadaka vile vya ndani na tazama vyote huwa safi. Akasema Mafarisayo nyie mnatoa mchicha, mnaandaa vitu ambavyo haviwaumi ndani. Maana yake mbegu iitwe mbegu lazima kwanza ipate maumivu. Ukarimu kama mbegu ndani yako lazima upate maumivu. Utoe kile kitu ambacho we mwenyewe unaumia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba unaumia basi lazima utoe kwa hiari. Unatoa kwa hiari, lakini kiliubeba moyo wako, kilikubeba na mwenyewe ulikuwa unakitaka, na wewe mwenyewe kilikuwa kwenye matumizi. Niliwaambia jana, wengi tunafanya ukarimu, na nikasema kwamba huwa napata shida ndiye mwalimu popote anapokuwa anajifunza. Unaenda kwenye sehemu nyingine makanisani, unasema Jumapili ijayo tutakusanya sadaka ya wahitaji. We kama kuna nguo ambayo ivai, kiatu ambacho uvai, iliyokubana, yani ni kama unatupa. Sikiliza mpendwa, Mungu ashughuliki na msaada. Ukishatoa kitu ambacho wewe mwenyewe ukitaki, huo ni msaada. Mungu hajibu hata siku moja msaada, na hakuna mwanadamu aliyeweza kumpa Mungu msaada. Na ukitaka kujua hakuna mwanadamu aliyempa Mungu msaada, wakati wa kuumba mbingu na nchi hakuna msaada wa mwanadamu uliomsaidia kuumba vyote vilivyopo. Na anasema dunia na vyote vilivyopo ni mali yake, kwa hata wahitaji ni mali yake. Wewe usipotoa, kuna mwingine atatoa, atakula tu. Mungu hahitaji msaada wako, lakini unapotoa kilicho cha ndani, maana yake ule sio msaada, ile ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema kwanza kingine, mbegu inaamua muda wa kupanda na muda wa mavuno, ndio inaamua mbegu. Tukatoa mfano nikasema kuna maparachichi ya asili na sasa hivi. Si unajua sasa hivi wameyafanya yawe ya muda mfupi, lakini cheki yanavyowatesa watu, mpaka upige dawa, mpaka uweke booster, mpaka ufanye hivi. Lakini zamani likipandwa tena ni babu tu katupa kongwa, linajiotea mjukuu mpaka mjukuu, hamna cha dawa, hamna cha mbolea, hamna cha nini. Maana yake anachotaka kuambia, mbegu ya asili huwa ndio inayoamua muda. Kwa kadhalika na swala la ukarimu kama mbegu, ukarimu na wenyewe unaamua muda. Tulisoma ile Zaburi ya 112 mstari wa kwanza, wa pili na wa tisa. Wa tisa anasema ametoa kwa ukarimu na kuwapa maskini, haki yake yakaa milele, pembe yake itatukuzwa. Alafu tukarudi mstari wa kwanza na wa pili. Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake, wazawa wake watakuwa hodari duniani. Maana yake ni kwamba hata ukarimu kama mbegu unaweza ukapanda leo we usile, wakaja kula wazao wako. Ulipanda, maana yake ni mbegu ya muda mrefu. Unaweza ukapanda leo ukala leo leo. Unaweza ukapanda asubuhi jioni ukala. Lakini kuna vingine unaweza ukapanda wakaja kula vijukuu wa vijukuu wa vijukuu. Tuliangalia mfano wa Ibrahim alipokirimu wale wageni, aliishia kufa amemwona Isaka tu. Sisi ndio tunazifaidi baraka za Ibrahim, lakini yeye hakuzifaidi kama sisi tulivyozifaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbegu ndio inayoamua muda wa mavuno, na tulisema mbegu, kiwango cha mbegu huamua kiwango cha mavuno. Kiwango apandaye haba anavuna haba. Kwa hiyo usitarajii kama una familia ya watu sita unaenda kupanda mawindi kwenye kiganda chako, unategemea uvune magunia 50 uweke na kula mwaka mzima na familia yako. Haiwezekani. Maanake ukubwa wa familia yako unaamua ukubwa na wingi wa mbegu utakazopanda. Kadhalika na yenyewe kama ukarimu, maana yake panda mara nyingi, panda iwe mara kwa mara iwezekanavyo, ili uje upate uvune kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tukaangalia tena sifa ya mbegu, hupandwa kwa machozi. Biblia imesema Zaburi ya 126 mstari wa 5 mpaka 6, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, Azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha achukuapo maganda yake ya ngano yale unavyokata ile ngano. Niliwaambia jana, kwa nyie mlioweza kukaa vijijini na kulima, kipindi cha kupanda huwa mara nyingi si hali ya hewa inakuwa sio nzuri, kunakuwa na mvua, baridi baridi, hali ya hewa haieleweki, mara mvua imenyesha, mara imeacha. Na sio hivyo tu, kala yake, mara uandae shamba ukutane na visiki, mara na uwezo ukapanda muda wowote, lazima udamke asubuhi kabla jua halijawaka au usubiri jioni kabla wakati jua limeondoka. Kwa hiyo kuna karaa wakati wa kupanda, lakini mwisho wa siku kuna mavuno ambayo yanakufanya ufurahi. Tuliangalia mfano wa mama Mserepta, yule aliyetembelewa na Elia, ngano imebaki ya kula na mtoto wake, afu anaambia nikandie mimi. Hebu pata picha machozi aliyokuwa anafanya yule mama jikoni. Wa mama nyinyi ndio mashahidi. Unakanda huku unalia, katoto kangu ndio kanakufa. Unakanda hivi ndio kwa heri. Sasa sijui baba naye anatuoneaje. Kwanza hata simjui, sijaionana naye. Bora ningekuwa namjua kwamba kuna siku na tukishwa tutaenda kwake kula. Afu ndo amekuja kulala na kuishi hapa milele. Analia huku anakanda, japo Biblia haijasema. Wamama mnalijua hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na kingine tukasema mbegu inaamua akiba yako. Mbegu ina tabia ya kuamua akiba. Tulisema hii akiba sio ya benki. Okay, tuache kwanza na akiba. Kwanza hii akiba tunachozungumzia, tulisema kwamba apandaye haba atavuna haba. Maana yake kama unataka uvune mwaka huu ikufikishe mpaka mwaka unaofuata, lazima upande mbegu nyingi. Kwa hiyo akiba iko ndani ya mbegu. Mbegu ndio inaamua kwamba nitaweka akiba kiasi gani. Na pia tukaangalia cha pili, mbegu yenyewe kama yenyewe ni akiba. Niliwapa mfano nikasema wakati mama yangu mimi tukiwa tunavuna mahindi, anaambia mwageni hapa wanangu, tutamwaga. Anachagua yale makubwa makubwa anaweka pembeni. Alafu atakapoweka anambia msiguse hata siku hii moja. Yaani ukitaka uchapwe kaguse pale kwenye ile. Lakini hukuchezea unapojisikia. Nini ni akiba. Na sio kwamba nilikuwa naweka yote inaenda kupandwa. Nyingine ilikuwa inafika mahali tunakula. Lakini mbegu yenyewe kama mbegu ina tabia ya akiba ndani yake. Yenyewe kama yenyewe ina tabia ya akiba ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalia kwa mifano mingi na kwa kusoma Biblia. Mungu akubariki kwa wewe ambaye ni siku ya kwanza angalau umeweza kujua tulikuwa tumetokea wapi. Angalau tukiingia kipengele cha pili, tumesema semina yetu na vipengele hivi vitatu kwa mistari ile ile tuliyopewa hivi. Na leo nataka tuingie kipengele cha pili, uhusiano kati ya neema ya Mungu na ukarimu wako. Uhusiano kati ya neema ya Mungu na ukarimu wako. Najua wote tunajua kwamba maisha tunayoishi ni neema ya Mungu tu. Tuko hapa ni neema ya Mungu. Kila unachokifanya ni neema ya Mungu. Na ile Wakorinto wa pili tunasogea, tuliangalia mstari wa 6, sasa tusogee mstari ule wa 8. Naomba tusome, tulianzia 6 lakini tunaelekea mpaka mstari wa 8. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpendeza yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Mstari wa 8 sasa. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili nyinyi mkiwa na riziki za kila siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Ukitazama huo mstari utaona kuna kila zimejirudia kama mara tatu. Kila neema, kila namna, siku zote, kila tendo jema. Kama Biblia yenu imetafsiriwa kama niliyoisoma, kuna kila kama tatu. Na hili neno kila nilikuwa namaanisha kile kinachozungumziwa ni zaidi ya kimoja. Ni zaidi ya kimoja. Na ni wingi, sio kimoja. Sasa tukianza na kila neema, alikuwa anamaanisha neema ni nyingi na za aina mbalimbali. Ni nyingi na za aina mbalimbali. Kuna neema ya afya, kuna neema kwenye huduma, kuna neema ya cheo, kuna neema ya amani. Katika maisha kuna neema mbalimbali. Na pia katika hii shida ya watu wengi tukiunganisha na ukarimu, anapopanda ukarimu anategemea avune mali tu. Hii ndio shida tulionayo, na ndio maana tunachoka kutenda ukarimu. Lakini kumbuka amesema kila neema kwa wingi. Maana yake ukipanda ukarimu tegemea kuvuna neema tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na shida ya wengi tukishasema neema tunatazama Hakika nimeishi kwa neema ya Mungu. Mimi nifanye biashara na mume wangu nifanye biashara. Ijapokuwa biashara zetu mwaka wote huu hatuoni faida kubwa, ni ile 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 ile, haipandi haishuki, ni pale pale, ni kama tumepiga kamstari. Lakini cha kushangaza, mwaka wote hatujanunua hata Panadol, hatujaumwa kabisa. Ndio nikagundua kwamba kumbe neema ya Mungu iko juu yangu. Ndio nimegundua kumbe neema sio mali tu, kumbe hata ile afya, hospitali hatujaenda, yani hata kupiga chafya, hata kununua Panadol, si mimi si watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapopanda kwa ukarimu, kuna wakati Mungu hata kulipa tu pesa ulioipanda, hata kulipa nguo uliopanda, kuna wakati atakwenda kukulipa sawasawa na neema nyingine, anaweza akakulipa afya tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema kila neema kwa wingi. Jana niliwaambia shida ya watu wengi, ukarimu tumefanya kama vikoba au SACCOS. Si unajua vikoba eh? Unachopanda ndicho ulichoweka ndicho utakachokopea. Sasa unategemea nikipanda hiki nitavuna hiki. Mungu hayuko hivyo. Ukipanda hiki yeye anajua una uhitaji upi, kwa na yeye anakuja kukukirimu sawasawa na uhitaji ulionao. Na sisi swala ni shida ni tulionayo ni kwamba tunategemea kila tatizo linatatuliwa na fedha. Kuna matatizo mengine hayatatuliwi na fedha. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna jamaa fulani, ndugu zetu wawili, mtu na kaka yake, walipita kwenye kipindi kigumu. Kaka alikuwa anakaa kwa mdogo wake. Sasa kukatokea ugomvi, familia mbili ziko pamoja. Ndugu mwingine anajaribu kuwasuluhisha, lakini ilishindikanika. Akisema huyo anasema amekaa na huyo, akisema kumbuka ni ndugu, hapo anakuja ndugu mwingine, kwa kila atakachosema anasema amependelea. Akaja mtu asiyetarajia, alilitatua lile tatizo kwa namna ya ajabu sana, amani karudi. Sasa fikiria, wale ndugu wanategemea neema ya Mungu iwe hela tu, lakini Mungu alishusha neema kwa mlango mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na pia anasema riziki za kila namna. Sasa tunaposema riziki za kila namna, usiishie tu kwenye mavazi, chakula, nini. Mungu anajua riziki zaidi ya zile unazozifikiria wewe. Na pia kuna kila tendo jema. Kuna matendo mengine ni mema kwa wanadamu, lakini sio mema kwa Mungu, ila yeye ndio atakuwezesha. Hiyo neema ile itakusababisha utende kila tendo jema, jema mbele zake, sio jema mbele za wanadamu. Na iko hivi, kama jema mbele za mtu litakuwa jema mbele za wanadamu vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu mstari wa 8 tunaoenda nao siku ya leo ni kama, sio ni kama, ni mstari unaokuthibitishia kwenye maisha yako, unakupa uhakika kwenye maisha yako, unakuambia usiogope jambo lolote. Ni mstari unaokupa assurance kwenye maisha yako. Ukiutazama vizuri, unakufanya utembee kifua mbele, lakini hauko peke yake. Kumbuka ulikotokea, unazungumzia habari za ukarimu. Kwa ukarimu unakupelekea mpaka una Mungu anakuthibitishia na kupa uhakika kwenye maisha yako kwamba usiogope, nitakujaza kila neema. Usiogope, nitakujaza kila namna ya kufanya matendo yaliyo mema. Usiogope, nitakujaza kila riziki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla tujaingilia kwenye neema, kumbuka tuko kwenye kipengele cha pili tunachoangalia uhusiano kati ya neema ya Mungu na ukarimu wako. Maana ya neema. Neema ni ukarimu. Tunarudi tena kwenye neno lile, ni ukarimu au baraka au wema au huruma. Ukarimu au baraka au wema au huruma. Maana ya pili ya neema, huruma ya Mungu kwa wanadamu inayoambatana na baraka au msaada. Huruma ya Mungu kwa wanadamu inayoambatana na baraka au msaada. Au maana nyingine ya neema ni hali ya kupewa kitu ambacho hukidhi vigezo ama haustahili kupewa, lakini unapewa kwa sababu ya maamuzi ya Mungu. Ni hali ya kupewa kitu ambacho hukidhi vigezo. Yaani akikupima kwenye vigezo, unajua mitandao ya simu naipenda sana. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Hiyo tafsiri huwa inaambatana na vitu vinne. Cha kwanza inaambatana na kibali, yaani ndani ya neema kuna kibali ambao wengi wanasema favor, na ndio hii tafsiri ambayo tumeibeba sana. Ukisikia neema tunachoona tu favor, yaani kibali. Hii neema ina kibali, maana yake ni hali ya Mungu kukupa nafasi ambayo ni ya upendeleo. Anakupa nafasi ya upendeleo, nafasi ya kukubalika. Pasipo hiyo nafasi huwezi kufanya kitu fulani, na hiyo nafasi ndio inayokuwezesha kufanya jambo fulani au kufanya kitu fulani. Bila hiyo nafasi, bila huko kukubalika, bila hicho kitu huwezi kukamilisha kile kitu. Unaweza kukamilisha, lakini sio kwa kiwango kile ambacho kilitakiwa kufanywa. Kwa hiyo kibali ni favor. Mungu ndo anakupa hiyo nafasi, anakupa huo upendeleo, anakupa kukubalika. Si mnamkumbuka Musa? Utasoma mwenyewe kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6 na wa 8. Mstari wa 6, Mungu anawaambia Miriam na Haruni, akiwapo nabii kati yenu mimi, akiwapo nabii kati yenu mimi Bwana nitajifunua kwake kwa maono, nitasema naye kwa ndoto, lakini si kwa mtu wangu Musa. Musa nitasema naye mdomo kwa mdomo, wazi kwa wazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana ataliona. Sasa hii kibali huwezi kusema kwamba Musa amefanya kitu, ni Mungu tu mwenyewe, na hajasema kwenye Biblia anatumia vigezo gani kuachilia hiki kibali, ila yeye mwenyewe anapenda kuachilia hiki kibali. Kwa hiyo anasema nyie watumishi wote mliopo duniani, ili niseme na nyie, subirini mkilala usingizi, subirini maono, subirini, subirini. Lakini inapofika kwa uso, mdomo kwa mdomo, na sio tu mdomo kwa mdomo, hamna mafumbo. Nyie subirini mpaka niwape mafumbo kwenye ndoto, kama nilivyosema na Farao kuhusu miaka 7 ya njaa. Si mnaona mafumbo? Aliweka fumbo mara msuke umemeza huyu ng'ombe aliyekonda. Nyie nitasema na nyie kwa mafumbo, lakini Musa sisemi naye kwa mafumbo. Asifiwe. Kwa nini? Alikuwa na kibali, na hicho kibali kilikuwa kinamrahisishia Musa kuwaongoza Israeli kutoka Misri mpaka nchi ya Kanaani. Hiki kibali hakiji ili ukae nacho, huwa kinakuja kwa ajili ya kufanyia kitu fulani cha Mungu anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaweza kushangaa mtu akiwa ofisini, mmoja anapendwa tu na bosi, anapendwa tu na bosi. Si ni kibali cha Mungu kwa yule mtu, kwa bosi wake. Hata bosi ukimweleza kwa nini bosi huyu, hajui kwa nini aseme ni huyo ndio anayempenda, hajui, lakini uwepo wa fulani tu ni furaha kwa bosi. Ngoja niwaulize hivi, au mimi inanipata peke yangu? Haijaitokea kanisani asipokuwepo mtu, sio rafiki yako, hujazoeana naye, ni Mkristo tu mwenzio, lakini asipokuwepo unakosa raha, lakini akiwepo unasikia raha. Na saa ingine anaweza kaa kule, wewe umekaa huku, yaani uwepo wake tu wewe unasikia leo ibada ilikuwa imekaa vizuri. Ana kibali kwako, kuna nafasi ndani yako. Tukikuuliza kwa nini, yaani huna maelezo, lakini uwepo wake tu. Na asipokuwepo, kama na namba yake ya simu utampigia, leo kwa nini ukuja kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna nafasi ambazo Mungu anaziachilia. Na Musa na Miriam na Haruni walikuwa ni tumbo moja na Musa. Wao wakana mlalamikia Musa, yaani yeye Mungu kamsemesha peke yake ang'oe mkushi peke yake, kwa nini hajatusemesha sisi? Akamwambia isiwe shida, Haruni ni mtumishi wangu, Miriam ni mtumishi wangu, lakini kwa Musa, nyie subirini mlale usingizi, Musa, Musa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo Mungu anakupa kibali cha kukufanya ukubalike au ufanye jambo fulani ambalo kikawaida wengine usingeweza kukifanya. Na mara nyingi kibali kinakupa uwezo wa kumiliki hilo jambo unalolifanya. Kinaitwa kibali ili upate kumiliki hilo jambo unalolifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na mfano, ngoja nikupe mfano utanielewa nikisema kibali. Kwa mliosafiri nje ya nchi, ukitaka kwenda nchi yoyote, cha kwanza lazima uende ubalozi wa ile nchi. Ukishafika ubalozi wa ile nchi, wao ndio wanatoa kibali, wanaita visa. Wao ndio wanaamua. Kwani mjaiona mnakuwa watu 6 wakakataliwa wote ukaenda wewe? Alafu mbaya zaidi, nakumbuka kuna mahali rafiki zangu walikuwa wanasafiri, yule kiongozi Kulifanya hilo jambo, uhalali ambao unakupelekea wepesi wa kulifanya hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka, huwezi ukafanya kitu chochote ili upate kibali. Yeye mwenyewe ndo anaamua. Cha pili, tunaposema neema, ndani ya neema kuna fadhili. Ndani ya neema kuna fadhili. Pengine mkisoma Biblia za Kiingereza mtakutana na neno kindness au fadhili au wema. Fadhili au wema kwenye Biblia za Kiingereza mtakutana na neno kindness. Sasa huu ni upendeleo usioelezeka. Ni wema usio na masharti. Yaani hujafanya chochote. Kumbuka neema, hujafanya chochote. Ukishasikia neema hujafanya chochote. Yaani hujakidhi vigezo. Sasa huu ni upendeleo ambao ndani yake ni tofauti na kibali. Kibali unastahilishwa kufanya kitu. Fadhili unalipiwa gharama. Unalipiwa gharama. Narudia, kibali nilitakiwa nije nikae hapa, lakini sistahili kukaa hapa. Kuna watu maalum wa kukaa hapa. Mchungaji atakuja kutangaza, Doris, kaa pale. Ni kibali kutoka kwa nani? Kwa wewe usijaribu kunitoa hapa, ni mchungaji ameniweka hapa kwa kibali. Nimefanya nini mimi sijui, lakini kaambia Doris kaa hapa. Hata kama wewe ndio mwanakwaya wewe unakaa hapa kwa sababu mchungaji amenitangaza na umenisikia, utanifukuza? Ni kibali kimeniweka pale, kimenistahilisha kukaa pale. Fadhili ni tofauti na kibali. Maana yake nalipiwa gharama. Nalipiwa gharama. Kuna kitu nitakiwa niingie mimi gharama ili nikipate, lakini nalipiwa. Tuchukulie hapa sio kanisani, ni ukumbi pengine wa wote, tuchukulie ni wa sherehe au kitu gani. Ili ukae benchi hili lazima nilipe kiingilio. Sasa mchungaji ananilipia kiingilio, alafu anasema lile benchi atakaa Doris. Kwa mimi nitakuja kukaa kwa sababu nimefadhiliwa na mchungaji. Nilitakiwa mimi nilipe gharama za kukaa kwenye lile benchi, lakini mchungaji kazilipa yeye mwenyewe. Kwa nini kalipa mimi sijui, lakini mimi ninachojua nimelipiwa, nitakaa kwenye hili benchi. Kwa hiyo fadhili ni tofauti. Kwa hiyo ndani ya neema huwa kuna fadhili. Nikiwapa mfano mtaelewa. Tanzania kuna sera kwamba wazee watatibiwa bure. Si unajua hiyo sera eh? Wakienda hospitali za serikali wanatibiwa bure. Lakini kikweli hawatibiwi bure, wanalipa wale. Wanalipiwa na nani? Na serikali. Ukitaka kujua mwisho wa mwezi au hospitali inapofunga mahesabu yake inapeleka bili serikalini. Tulitibu wazee wenu kadhaa. Kwa yule mzee anaondoka tu, matibabu bure, hakuna cha bure, amelipiwa na serikali, amefadhiliwa na serikali. Alipaswa kulipa yeye gharama, lakini gharama zimelipwa na serikali. Sasa tukirudi kwenye neema ya Mungu, hatuangalii gharama mfano wa hela. Gharama ya Mungu anayolipa, kuna mahali unastahili wewe kupata kitu kibaya, lakini hupati kile kibaya. Maanake Mungu anaingia gharama kukuokoa dhidi ya kile kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya neema pia kuna kitu cha tatu, huruma. Huruma au compassion. Huruma. Huruma yenyewe inaonekana sana wakati wa mateso. Ni ile hali ya kumsaidia mtu kumtoa katika kipindi cha mateso. Huwezi ukasema huruma kama hakuna mateso. Ukishasikia neno huruma unajua kuna mateso. Kwa ni neema ambayo inakuwepo inayomsababishia mtu kumtoa kwenye mateso. Mfano, tukimtazama Paulo, hebu tusome ile Wakorintho wa pili. Tumtazama Paulo kama mfano kwamba neema ya Mungu ya kumtoa mtu kwenye mateso. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 9. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 9. Tunamtazama Paulo kama mfano. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Neema yangu ya kutosha, uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Huyu ni Mungu. Paulo amekuwa na mimba, ameomba mara ya kwanza, mimba hujatoka. Mara ya pili, mimba hujatoka. Mara ya tatu, sijui alikutana na Mungu kwenye maombi huko huko. Mungu akamwambia Paulo, sikiliza, shida yako Paulo, wewe unafikiri neema yangu iko tu wakati wa raha. Wewe umeitafsiri neema yangu ni wakati wa raha tu, huioni neema yangu kipindi cha mateso. Sasa Paulo, si utoi mwiba mpaka utambue kwamba hata katikati ya mateso neema yangu ipo. Neema yangu ipo kivipi Paulo? Huo mwiba ulitakiwa ufe wewe.
Shukuruni kwa kila jambo, shukuruni kwa kila jambo. Mpaka nilipokuja kugundua alichokuwa anamwambia Paulo kwamba nishukuru nini? Nishukuru ile neema iliyoko wakati wa mateso. Ujue kushukuru jambo likiwa zuri ni rahisi, eh? Unashukuru na chozi linatoka. Sasa subiri ligeuke kibao liwe baya. Hivi kuna kushukuru hapo? Ngoja niwaulize mliowahi kufiwa. Hivi kwa nini mnakuja kushukuru? Unajua kuna siku hizi tunashukuru kama utamaduni, eh? Na ngoja nikuulize, uliyewahi kufiwa afu ukashukuru, ulikuwa unashukuru nini? Unajua tunashukuru kama kasumba, ulikuwa unashukuru nini? Au ulipita tu mbele kwa sababu ni utamaduni wa Wakristo kushukuru wanapofiwa? Naomba usinijibu, lakini jiulize mwenyewe, ulikuwa unashukuru nini? Wakati unatoa ile sadaka, Mungu alisikia neno gani kutoka rohoni kwako? Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya hiki. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi tunasema tumekuja kushukuru kwa sababu neno linasema shukuruni kwa kila jambo. Kwa hiyo umekuja kusema Mungu asante kwa sababu ndugu yangu amekufa. Ulikuwa unashukuru nini? Lazima ujue, usome Biblia kwa jicho la mwalimu. Ulikuwa unashukuru nini? Ni sentensi gani ilikuwepo ndani yako? Katikati ya msiba, umemaliza msiba au katikati ya msiba, kuna baba mmoja alifiwa na mke wake. Baada ya kufiwa mke wake kule Muhimbili, baada ya daktari kuambia ameshakata roho, akatoka Muhimbili akaenda kanisani. Watu wanamsubiri nyumbani kwake, yeye akaenda kanisani, akapiga magoti, akatoa na sadaka. Si unajua kanisani kunakuwa na kile chombo kiko muda wote. Akaomba, akatoa sadaka. Ndugu watu wa kanisani wote wameshatangulia nyumbani kwake, yeye yuko kanisani, na haikuchukua dakika 2, alichukua saa nzima madhabahuni, anashukuru, anashukuru tu, anashukuru tu, alafu akaenda kule. Waambia ulikuwa wapi? Ukafikia amechanganyikiwa. Kaambia nilikuwa kanisani kushukuru. Ulikuwa unashukuru? Kaambia nilikuwa nashukuru. Watu hawakuelewa. Ndugu wa mwanamke wakasema ameua ndugu. Si unajua Waswahili, si unaona sasa ameua ndugu yetu. Lakini yeye baadaye akasema, jamani, nilienda kanisani kushukuru jambo hili. Mungu ulinipa neema na mimi kuwa mume. Ulinipa neema ya kuwa mume, asante. Ulinipa neema kuwa baba kupitia huyu mwanamke, asante. Ulinipa neema ya kuwa na heshima na mimi kutembea popote kwamba huyu mtu, si unajuaga si huwa kidogo ka heshima huwa kanapungua, eh? Na mimi nilipewa heshima kupitia huyu mwanamke. Mungu pia ninakushukuru kwa sababu hata ulipomtwaa umemtwaa bado analitaja jina lako. Naumia rohoni kwamba nimepoteza mtu, lakini nakushukuru hii neema tu, nakushukuru. Ndicho ambacho Mungu alikuwa anamwambia Paulo. Paulo, una mwiba, umekazana tu kuniomba, Paulo kuniomba. Paulo, tambua kwanza iko neema yangu ndani yako. Ukishashukuru kwa hiyo neema, mwiba utatoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia neema ya Mungu, ndani yake ina huruma. Shida wengi hatuioni huruma ya Mungu wakati wa mateso, na ndio maana wakati wa mateso Wakristo wengi wanalalamika, wakati wa mateso Wakristo wengi wananung'unika, wakati wa mateso Wakristo wengi, yaani Yesu akirudi Mkristo yuko kwenye mateso, kumbuka mbinguni sio rahisi Mkristo kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ndani ya neema kuna msaada. Ukishasikia neema kuna msaada. Huu sasa ni msaada wa kukuwezesha pale unaposhindwa, umeshindwa kitu unapewa msaada. Bwana Yesu asifiwe. Sidhani kama huu naweza nikaufafanua, inaeleweka ya msaada. Kwa hiyo ninapokuwa naendelea kusema neema, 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 usiishie tu kwenye kibali, kwenye favor. Tanua uelewa wako. Kwa hata nyakati za mateso ipo neema, nyakati zote ipo neema ya Mungu. Sasa kabla sijaingia kwenye uhusiano, kumbuka tunaangalia kipengele chetu cha pili, usipoteze uelekeo, uhusiano uliopo kati ya neema ya Mungu na ukarimu wako, usipoteze uelekeo. Nataka tuangalie kitu kingine, tabia ya neema, tabia ya neema ya Mungu au sifa ya neema ya Mungu. Sifa ya kwanza, neema ina tabia ya kujaa, ina tabia ya kujaa. Wasomaji wa Biblia za Kiingereza mtakutana na neno full of grace. Ina tabia ya kujaa. Yohana 1 mstari wa 14. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 14. Nataka B, lakini nitasoma yote mstari wa 14 wote, lakini msisitizo uko kwenye 14b. Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 unasema hivi: Alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Amejaa neema na kweli. Sikiliza, kila sifa ya neema, kila tabia ya neema ina kazi yake. Usije ukasoma tu kwenye Biblia amejaa neema, ina kazi yake. Mungu anapoamua kukujaza neema, ana kazi na ile neema aliyokujaza. Hakujazi tu kwamba ujisikie la, hakujazi tu watoto wa mjini wanasema kuuza sura mjini. Hajakujaza ile neema ili uuze sura mjini. Ana kazi nayo ile neema aliyokujaza. Ndio maana anasema kwamba utukufu wa Yesu, Yesu alipokea utukufu wa Baba yake kwa namna ambayo hata Mafarisayo walikuwa wanamuuliza maswali, unafanya hiki kwa mamlaka ya nani? Kwa sababu hatujakuona kwenye shule ya Torati na manabii, katika marabi tulionao hapa Yerusalemu, hapa Israeli, wewe katika kundi la marabi haupo. Rabi yani wale walimu wa sheria na Torati, umesomea wapi? Mbona unafanya kama mtu mwenye mamlaka? Kwa nini walikuwa wanamuuliza maswali? Utukufu wa Mungu ulikuwa unajifunua kwake kwa namna ya tofauti. Na tunaposema utukufu wa Mungu, maana yake ni ile hali ya Mungu ya kujionyesha mpaka kwenye mwili unaona kwamba hili jambo ni Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanaona kile unalolifanya, yani tunamuona Mungu kabisa. Tunamuona Mungu. Umepata wapi hii mamlaka? Walichokuwa wanatafuta, umepata wapi hili jambo? Lakini ile Yohana Mtakatifu sura ya kwanza sema neema ya Mungu ilikuwa imejaa kwake. Sasa hii neema ilijaa kwa ajili ya nini? Ilijaa, ukisoma tena pale pale Yohana 1 mstari wa 16. Angalia, tuangalie neema iliyojaa ilikuwa na kazi gani? Mstari wa 16 pale pale tusogee. Anasema kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Sisi sote tulipokea neema juu ya neema. Kwa hiyo hii neema iliyokuwa juu ya Yesu ilikuwa sio ya kwake peke yake, ilikuwa kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo neema inapojaa ndani yako, usije ukabweteka ukafikiri ni ya kwako. Maana yake umejazwa kwa ajili ya watu wengine. Umejazwa kwa ajili ya wengine. Maana yake kwa lugha rahisi ni kama wewe ni bomba tu la kupitishia hivyo vitu, kwamba hiki kitu kinatakiwa kiende kwa Mwalimu Doris, ngoja nipitishe kwa fulani, anakujaza ili kije kwangu, ili kiende kwa yule mhitaji, ili kuende kwa yule, kinapita tu kwako, sio chako peke yako. Na ndio maana shida inakuja kwa watu wengi, neema inapojaa ukarimu unapotea. Bwana Yesu asifiwe. Neema inapojaa ukarimu unapotea. Mungu akusaidie kuelewa jambo hili. Mungu akusaidie kuelewa jambo hili. Pale neema inapoongezeka kwenye eneo lolote lile, ujue kwamba kadri unavyoona neema imeongezeka, neema imeongezeka, tanua macho yako zaidi ili ufanye ukarimu kwa wengine. Elewa kwamba sio ya kwako peke yake. Kama Yesu ilivyokuwa, haikuwa ya kwake peke yake. Maana yake alijaa neema, mstari wa 16, ili sisi tupokee ile neema iliyokuwa juu yake. Tunaishi kwa sababu ya neema ya Yesu iliyokuwa juu yake. Ilipita kwake ikaja mpaka kwetu na inaendelea kuja mpaka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia inasema ameketi mkono wa ameketi mkono gani? Biblia pia inasema kanisa ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo kichwa ndio Yesu mwenyewe. Mimi na wewe ni mwili wake. Sasa aliye wewe umeketi hapa, si umeketi na kichwa chako? Umeketi mwili peke yake? Sawa, miguu na makalio ndio ameketi, lakini kichwa kiko nyumbani. Kiko wapi? Alipoketi Yesu hajaketi peke yake, ameketi na mwili. Mwili ambao ni mimi na maana yake ni kwamba tuko duniani lakini tuko mkono wa kuume wa Mungu. Tumepata wapi neema? Tumefanya kitu gani? Iliyokuwa juu ya Yesu Kristo iko juu yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoona ni neema imejaa kwako, elewa kwamba ni mkondo wa neema unatembea, unatoka kwako ili uende kwa watu wengine. Na ndio maana ninaweka uhusiano kati ya neema na ukarimu kwamba pale neema inapoongezeka inakulazimisha ufanye ukarimu kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapojazwa neema, unapojaa neema, elewa kwamba ni mkondo.
Apone, apone. Mungu anaachilia neema juu yako, inakuwa ina kazi tofauti na neema iliyojaa ndani yako. Kuna wakati itajaa, kuna wakati itakuwa juu yako. Ile Luka 2 mstari wa 40 anasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu. Luka 2:40, amejaa hekima na neema ya Mungu. Amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Amejaa hekima pia na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Ni huyo Yesu Kristo. Sasa hiyo neema iliyokuwa juu yake ilikuwa na kazi gani? Ilikuwa na kazi ya kumthibitisha Yesu kwa watu wote. Kwa hiyo kuna wakati utapita magumu, neema ya Yesu inakuthibitisha. Sinamkumbuka Musa, neema ilikuwa juu yake kumthibitisha kwamba kwa wengine nitasema nao kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, lakini kwa Musa ninawathibitishia kabisa, huyo ni uso kwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna wakati neema inapokuwa juu yako inakuwa na kazi ya kukuthibitisha. Hamjanielewa? Mlio makazini, hizo kazi wengine mlizipata mpaka leo mkijiuliza, wale mliokaa nao, nakumbuka kuna mahali nilifanya interview. Sasa unajua alafu watu wa interview Mungu anawaona sana. Wanawakalisha hapo kwenye benchi foleni. Sasa mkiwa mnapiga story mnabadilishana mawazo pale. Nikakutana na wenzangu wote wana mavyeti. Kuna mmoja alikuwa na bahasha hizi mbili. Bahasha mbili. Yaani ya kwanza na ya pili ni vyeti tu original. Alafu na mwingine alikuwa na bahasha moja lakini vyeti vyake ni vingi. Alafu nikavitazama vyangu hata sita vifiki. Nikafikiria afu wao walikuwa mbele yangu. Nikasema sijui nirudi tu nigairi walionitangulia. Na waliingia mle ndani walikaa masaa mengi ati. Yule aliyekuwa na vyeti bahasha mbili alikaa zaidi ya dakika 45. Mpaka tukachoka kusubiri. Yule mwingine aliyefuata alikaa zaidi ya nusu saa. Alafu mimi ndo nikaingia. Mimi nilipoingia nilikaa dakika 10. Dakika 10 tu nikatoka. Alafu nikasema ndugu zangu wananipigia simu. Vipi interview? Nikamwambia achana nayo, nilienda kupata tu uzoefu. Sasa utasema nilienda kupata tu uzoefu wa kukaa mbele ya watu wanaofanyisha interview. Nikamwambia achana nayo. Nikashindwa kuambia kwamba walionitangulia wana mavyeti. Alafu kusema kweli baada ya hapo nilifuta, nikasema hii kazi sitakuja kuipata. Nimekaa kwanza dakika 10. Walionitangulia wana mavyeti mengi mengi. Siku zilizopita nashangaa nakuja kuitwa, njoo uanze kazi. Njoo uanze kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipoanza kazi nikajua nitakutana na wale watu, kwa sababu zilikuwa natafutwa nafasi 5. Nikajua nitakutana na wale watu, hawakuwepo. Ni nini kilichofanyika? Neema ya Mungu iliyokuwa juu yangu. Maana yake ilienda kunithibitisha. Sijui wale wafanyishaji interview waliona nini kwangu. Na nakumbuka aliniuliza maswali mawili tu, nilisikia vibaya. Mawili tu. Hebu fikiria msomi wote unaulizwa maswali mangapi? Mawili. Alafu dakika 10 unatoka. Wakati waliokutangulia walikaa masaa mengi. Sikiliza mpendwa, kuna wakati neema ya Mungu inakaa tu kukuthibitisha. Watakukalia vikao ili kukutesa. Watakukalia vikao ili wakumalize. Lakini Mungu anasimama kwenye vikao. Anaambia nyie, hiki kikao mnachokifanya kwa mtu huyu, kwa mtu huyu, haitakuwa hivyo. Huyu ni wa kwangu. Neema yake, neema yangu iko juu yake. Nyamazeni kimya. Unashangaa unatoka kwenye vikao wanakufuata. Wanakuambia, unajua fulani ndio aliyekuwa anasema. Fulani ndio alikazana kukusema. Mimi nilikuwa nakutetea, fulani ndio alikazana. Sio fulani alikazana. Mwanaume wa wanaume kaingilia kati kwamba kwa huyu, kwa huyu msijaribu kusema kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Neema ikiwa juu yako inakuthibitisha. Na mara nyingi inakuthibitisha wakati wa utata, inakuthibitisha pale iliposhindikanika. Na cha tatu, neema inaweza kuwa pamoja na wewe. Sasa hapa kwenye kukuthibitisha, kumbuka wakati ambao haueleweki, wakati ambao ni mgumu. Napenda nitoe ushuhuda hapa. Roho Mtakatifu ananiambia achilia ushuhuda, sikuandika kwenye maandishi yangu. Nakumbuka mamangu alikuwa na tabia ya kukarimu watu, kukirimu watu. Sasa siku moja nilikuwepo nyumbani likizo. Usiku wa saa 9 mama anatoka nje, anashangaa gari linapaki, Land Cruiser. Akakaribisha vizuri wageni usiku wa saa 9.
Alipowakaribisha vijana watatu wameshiba, akaniamsha. Mama yetu alikuwa mkirimu sasa na ule utoto, nilikuwa nakasirika wageni wakija, nilikuwa sipendi. Mungu anajua, hata nisiposema najua, nilikuwa sipendi kwa sababu wakija wageni unafanya kazi kama punda. Akaja, "Doris, Doris, mwanangu amka saa 9, usijua usingizi ka saa 9 eh? Katamu. Achana na mausingizi ya Dar es Salaam, mnapumzika mnakimbizana na foleni. Usingizi wa mkoani wa saa 9, kabaridi kwa mbali. Mwanangu amka, mwanangu amka. Haya, wewe washa moto, ngoja niende bandani. Saa 9 nenda bandani na kutafuta mayai apike watu wale saa 9. Afu yeye endelea kuchemsha chai, wakati unaandaa chakula chai wapashe tumbo, afu kachai kana maji akawapelekea, mwanangu, naomba mkaoge kama basi hatuogi. Ingieni ndani, kuna chumba cha wageni. Mama, tutalala kwenye gari. Chakula tupe tu chai inatutosha, tuwekee hapo mama, nenda kalale tu. Akawabembeleza, ah, mama tuache, nenda kalale. Kweli tukawapa, tukarudi ndani kulala. Tuliporudi ndani kulala, tunaamka saa 12 polisi wametuzunguka. Lile gari halipo, chupa zetu tumeachiwa pale na katoni za sukari. Polisi wakataka kumweka mama pingu, wamekuja na mjumbe. Mama unatunza majambazi. Nini? Si unaona wanakuiba na hizi katoni, wewe unatunza majambazi. Ashukuriwe Mungu, ni yule mjumbe. Mjumbe akasema, sikilizeni, kwa huyu mama hatunzi majambazi. Ngoja niwape siri, na huyu mama siri haijui. Unajua kwa zamani vijijini kulikuwa hamna guest house, nyumba za wageni. Kwa hiyo msafiri giza likikuingia unatafuta nyumba ya kulala, na ilikuwa rahisi kulala kwa mjumbe au kwa mchungaji, ndio sehemu sahihi salama za kulala. Akasema mgeni yeyote anapokuja akija kwangu huwa anamsindikiza mpaka hapa, afu naambia usinitaje. Wachungaji wote wanaomzunguka huyu mama, wageni wakiingia kwao huwa wanawasindikiza mpaka hapa hapa, anasema watu siwataje. Mama, huwa tunawaleta wageni, tunawaelekeza kwako. Huyu mama anatunza wageni wote wanaokuja kwenye hiki kijiji. Kwa hawa ni miongoni mwa wale wageni anaowatunza, msijaribu kumkamata. Na wengi wakaanza kulia pale, mchungaji mwingine akamtetea, mjumbe akamtetea, mwenye kiongozi wa kitongoji akamtetea. Polisi akamwonya tu, mama, usirudie tena kuanzia leo kutunza wageni usiowajua. Sasa nauliza, kwani ni nini mwanangu? Ni kweli walikuja kuwaeleza walikuwaje? Akaanza kama ndio wenyewe majambazi. Kumbe wameanza kukimbizana na kutoka Malawi. Wao wakapita njia ya shortcut ambayo inakuja kutokea kwetu. Wakaja pale kuona barabara inapanda mlimani ili kuwakwepa polisi, wakapanda pale mlimani. Alafu kumbe gari kule nyuma waliweka majani, kwa hiyo yanafuta yale matairi. Kwa polisi wakapitiliza, wanafika mpaka huko huko mbele, sijui Tukuyu mjini huko, hawaoni magari, wakila halijapita, ikabidi warudi. Baada ya kurudi kufuatilia, wakagundua kama gari liliingia pale nyumbani kwetu. Nini kilimsaidia? Neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Neema pia inaweza kuwa pamoja na wewe au kukaa na wewe. Unaposoma Biblia wanasema, wanatumia neno be with you, unaosoma Biblia za Kiingereza, na kuna ile mistari ambayo mara nyingi tumezoea kuisema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nasi, au ile Kirumi 16:20 na Wafilipi 4:25 nasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu. Wakorintho wa pili 13:14 anasema neema ya Bwana Yesu Kristo ikae nanyi nyote. Hii tumeizoea. Sasa kwa nini ikae pamoja na wewe? Na inapokuwa pamoja na wewe au inakaa na wewe, ina kazi gani? Na anaposema neema inapokuwa pamoja na wewe, maana yake imechanganyikana na wewe, ni mchanganyiko wa wewe na ile neema. Kwa hiyo unapoenda uko nayo, unapoketi uko nayo, popote unapoenda uko nayo. Kwa nini? Kwa sababu iko pamoja na wewe. Na ipo kwa ajili ya kazi gani? Ipo kwa ajili ya kukuthibitishia jambo fulani, kukuthibitishia. Ndio maana Paulo anawaambia Wafilipi, wa Korinto na Warumi, karibu nyaraka zake nyingi alikuwa anamalizia neema ya Kristo iwe pamoja nanyi, akimaanisha nini? Katika kuenenda kwenu, katika vipindi mnavyovipitia ni vigumu, pasipo neema ya Kristo hamwezi kuvuka hivyo vipindi. Kwa hiyo ni neema ya Kristo peke yake ndio inaweza ikawathibitishia. Hebu tusome kwanza Warumi 16. Kwa nini Paulo alikuwa anapenda kutumia neno neema ya Kristo iwe pamoja nanyi? Warumi 16, tutaanza mstari wa 17 afu tutaishia Wa 20 ambao nimeusoma Warumi 16, tutaanzia mstari wa 17. Anasema, ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe. Na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu. Maana utii wenu umewafikia watu wote. Basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi nyote kuwa na hekima katika mambo mema na wasio na hatia katika mambo mabaya. Neema ya Mungu wa amani naye Mungu wa amani atamponda shetani chini ya miguu yenu upesi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Amina. Ameelezea uovu, akasema mnaishi katika vipindi vya watu wasioeleweka, wana mafundisho ya uongo. Ukiwasikia mafundisho yao ni laini sana na yanawavuta sana, lakini yale mafundisho mwisho wa siku ni matumbo yao. Sasa na Mungu anamseta shetani chini ya miguu yenu. Lakini mtawezaje kuwatambua hao wenye mafundisho ya uongo? Ni mpaka neema ya Kristo ikiwa pamoja nanyi. Manake hii neema ya Kristo ina kazi ya kuwathibitishia kwamba hawa watu sio sahihi, haya mafundisho sio sahihi. Nikiwapa ushuhuda huu mtaelewa. Neema ya Kristo jamani iko mpaka sasa hivi, iko pamoja na watu wake. Shida ni watu hatujatambua kwamba neema ya Kristo iko pamoja na sisi. Nakumbuka kuna binti yangu mmoja ana kiu ya neno la Kristo kipindi hicho, mpaka sasa hivi bado anajitahidi kumtafuta Mungu wake. Sasa katika ile kiu akasikia kuna mkutano wa Injili hapo Biafra. Akatoka kazini spidi, alikuwa anafanya kazi maeneo ya Ilala, mbio ili awahi mahubiri. Sasa akiwa anaenda pale kwenye mkutano, wala hajaomba kwamba Mungu naenda kwenye mkutano, hajajikabidhi. Yes, ana kiu, mkutano wa Injili kuna shida gani? Sasa kula neno la Mungu. Akafika pale. Alipofika amekaa tu, nyimbo zinaendelea za sifa pale. Akasikia ndani yake, ondoka. Ondoka. Akaanza kukemea shetani, si unajua tumeokoka mpaka tunapitilizaga. Toka kwa jina la Yesu. Toka, toka roho chafu, toka. Mimi niko uweponi mwa Bwana afu unaniambia niondoke. Mtumishi akasimama. Aliposimama ile hali ya kwamba ondoka ikaendelea, ondoka, ondoka, ondoka. Yaani anazidi kukemea. Mpaka anapiga na kifua, na Doris nilikuwa napiga mpaka kifua, toka, toka. Lakini huko ndani nasikia ondoka, ondoka. Baadaye mtumishi akasimama. Akasema hivi, leo hii Mungu ameniambia niwabariki kwa miguu. Kwa hiyo mtapita hapa mtagusa miguu yangu. Haya, wekeni foleni kwa sababu mko wengi tuwai. Neno tutasoma kesho. Watu wakaanza kunyanyuka, naenda kugusa miguu. Aliposikia anaambia, nilishika mkoba wangu nilienda kufungia zipu mbele ya safari. Bibi, nilichoweza ni kuweka tu Biblia ta, nilitoka spidi. Alafu wahudumu wa mkutano ananirudisha. Nikamwambia niacheni, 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 nikawapiga na nani mbio. Sasa nikaanza kuona kumbe ndio ile roho iliyokuwa inaniambia kwamba ondoka, ondoka, ondoka mahali hapa. Baadaye akanipigia simu, Lord, hivi kwenye Biblia kuna mahali baraka zinatolewa kwa miguu? Nikamwambia mimi sijawahi soma. Ndio Biblia ni pana, lakini sijawahi kutana na hicho kitu. Ambia nini? Ndio akaanza kunisimulia hilo tukio. Nini kilichomsaidia? Neema ya Mungu ilikuwa pamoja naye kwamba hapo ulipo sipo mahali sahihi. Ndio neema hii itakusaidia kumjua mhitaji na yule tapeli. Usivunjike moyo, kuwa mkarimu ndugu yangu. Iko neema ya Mungu itakuthibitishia kwamba huyu ni tapeli, huyu ni mkarimu, huyu ni mhitaji. Achilia hicho kitu ambacho unataka kumkirimu. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope kufanya ukarimu. Neema ya Mungu iko pamoja na wewe. Shida hatujaitambua na kuipa nafasi hii neema ya Mungu. Na ndio maana kila kitu tunachokiona kinatuzuia kuwa wakarimu. Kila tunayemuona tunamuona tutapeli. Bwana Yesu asifiwe. Jana niliwapa ushuhuda ule wa nilipoenda hospitali nikaambiwa niachilie kitenge kile. Fikiria ingekuwa sio neema ya Mungu, ningeona na yule naye ni tapeli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumepita kwenye hivyo vitu viwili, neema inayoambatana na nini, alafu na sifa ya neema, ili sasa ninapokurudisha kwenye uhusiano sasa kati ya ukarimu na neema tuelewane. Mpaka hapo angalau umepata mtaji juu ya neema. Somo la neema ni pana.
Sijagusa hata robo ya lile somo, lakini angalau nimekupa mtaji, ninapozungumzia neema unaelewa. Sasa nataka tuunganishe hivi vitu viwili, naunganisha vitatu: uhusiano kati ya neema, imani na ukarimu. Japo somo letu alikuwa na neno la imani, lakini kati ya neema, imani na ukarimu. Na kabla sijaunganisha, naomba nisome mifano mistari michache. Nitasoma Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 18 anasema, lakini kuweni katika neema. Naomba mdake ile neno kuweni. Lakini kuweni katika neema. Kukua maana yake ni nini? Kuongezeka, eh? Kuongezeka kidogo kidogo kidogo, lakini unaongezeka ndani ya neema, sio nje ya neema. Na katika kumjua Bwana wetu Mwokozi Kristo. Nataka udake neema, neno kuweni katika neema ya Mungu. Alafu twende Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kukua si ndio kuishi kwenyewe? Unakuwa katika neema, ndio unaishi hivyo, ndio unaishi hivyo. Maanake kuna kuishi katika neema. Na pia Waebrania anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maana yake kuishi kwake kunategemea imani alionayo. Alafu naomba tusome tena ile Zaburi ya 112 tuliyosoma jana. Zaburi ya 112 tulianza nayo jana. Zaburi ya 112, natamani tusome mstari wa 9. Anasema hivi, ametoa kwa ukarimu na kuwapa maskini, haki yake yakaa milele. Nataka udake neno haki yake yakaa milele. Haki ni maisha yako, maana yake yako milele yote. Na hii ni sawa na ile Wakorintho wa pili tulionayo 9:9. Ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Sasa naomba nikuulize swali. Nimesoma mistari tofauti ya aina tatu. Kuna kukua katika neema. Neema maana yake ni maisha yako ndani ya neema. Na neema tumesoma angalau ni upendeleo, ni kibali, ni huruma, ni wema wa Mungu, na anafanya mwenye jinsi apendavyo. Hujakidhi vigezo vyote. Na nimesoma pia mwenye haki ataishi kwa imani. Ni mfumo mwingine wa maisha. Kukua katika neema ni mfumo wa maisha. Na Zaburi anasema haki yake yakaa milele. Ni mfumo pia na wa maisha. Swali langu ni hivi, ungekuwa wewe unachagua mfumo upi wa maisha? Unachagua upi kati ya kuishi kwa imani, ukue katika neema, au uwe mkarimu? Unachagua mfumo gani wa maisha? Swali langu la kwanza. La pili, Biblia inajipinga? Yaani Mungu anataka kukupa chaguo. Si unajua angalau tumesoma mpaka darasa la 7. Si unajua ile chagua jibu sahihi, eh? Alafu kama uelewi, kama jirani unaficha sana unafanya hivi. Pa! Na wewe unataka kufanya pa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hachanganyi mtu. Kote tunatakiwa tuishi. Kuna wakati wa kuishi katika mfumo wa neema. Kuna wakati wa kuishi katika mfumo wa imani. Na kuna wakati wa kuishi kwa ukarimu. Yote ni mifumo. Ndio maana nikasema ukarimu kama njia mojawapo. Imani inabadilisha maisha yako, neema inabadilisha maisha yako, ukarimu unabadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbuka, neema hutolewa na Mungu mwenyewe. Tuanzie hapo. Neema hutolewa na Mungu mwenyewe. Na kumbuka pia neema hutangulia kutolewa. Kwa nini nasema hutangulia kutolewa? Hujafanya kitu chochote. Hujafanya kitu chochote. Sasa ili nije niunganishe vitu vyote vitatu, naomba tupite kidogo kwenye imani. Ile Warumi 10:17 anasema imani chanzo chake ni ku. Naomba tuishie hapo. Imani chanzo chake ni ku. Sasa ukitaka imani kwa Yesu Kristo, sikia habari za Yesu Kristo. Anaposema mwenye haki ataishi kwa imani, maana yake lazima kwanza asikie. Huwezi kuishi kwa imani wakati hujasikia. Nikiwapa mfano mtanielewa. Si mnamjua nyoka? Wote tunamjua nyoka. Nyoka hana miguu. Hivi akitokea Doris, eh? Lakini Doris mbaya sana. Kila ukipita mahali Doris mbaya sana. Doris mbaya sana. Alafu ukikutana na Doris utampokea vizuri? Kwa nini umpokee vizuri? Ushakaa naye? Hujaikaa naye wala hujui, ndio maana yake ya kwanza. Kwa nini hujaifika mahali ukasema mtu akitambulisha mimi fulani, ah, wewe ndio fulani. Maana yake kuna kitu umesikia juu yake, mawili ni kibaya au ni kizuri. Na mara nyingi tunashtuka kibaya, kizuri watu tunanyamaza. Ah, ndio wewe, maana yake ulisikia kibaya juu yake, na kuna imani mbaya iliyojengeka juu yake kwa mtu. Kwa imani chanzo chake kusikia, na unaposikia imani ikijengeka inatengeneza hakika, inatengeneza mtazamo, inatengeneza msimamo. Ule msimamo ndio unaoishi nao. Mfano manyoka, umetengenezewa msimamo na waliokutangulia. Ndio maana ukimuona hata mdudu hana miguu, maskini sijui mjusi wamekatana miguu, mradi kaja kilema mjusi utakimbia. Una mtazamo, una msimamo ya kwamba ninapoona mdudu hana miguu ni kukimbia. Imani haikuachi hivi, inatengeneza msimamo, na huo msimamo ndio unaishi kwa ajili ya huo msimamo. Ndio maana anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Maana yake kuna kitu amekisikia kimetengeneza msimamo, ndivyo anavyotembea na huo msimamo. Sasa Biblia inasema imani chanzo chake kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maana yake ili uishi sawasawa na Mungu anavyotaka, lazima usikie neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikiunganisha neema ya Mungu na imani, neema inatangulia kutolewa. Kumbuka haujafanya kitu chochote. Nikikupa mfano huu utaelewa. Hivi tuko hapa, angalau tuna redio, angalau tuna redio, sio wote ni TV, lakini angalau tuna redio. Tuko hapa, unataka kuniambia kituo chochote cha redio hapa Tanzania tunachokijua hakirushi matangazo yake saizi? Kinarusha matangazo. Ili udake matangazo yake unahitaji uwe na nini? Na redio, bila kujali ni ya kwenye simu au redio sabufa au redio mlani, ni redio ambayo itapatana na yale tunaita channel waves. Sasa Kiswahili chake nataka Kiswahili mawimbi, asante. Mpaka mgusane na yale mawimbi. Hujayagusa yale mawimbi, hujasikia matangazo yao. Na huwa kuna vituo vinatangaza masaa 24. Ukiamka saa 9 vinatangaza. Yaani kituo yenyewe kinatangaza. Au saa ingine kuna vituo najiuliza. Kuna redio zingine ukianza kutafuta mpaka najiuliza kweli zina wasikilizaji kweli hizi redio? Lakini hawakati tamaa, wanaendelea kurusha tu, wanarusha tu, wanarusha tu, wanarusha tu. Wao umelala, wao wanarusha tu. Kwa nini nimekupa mfano? Neema ya Mungu ni sawa na hivyo. Mungu anarusha tu neema. Anaachilia tu neema. Anaachilia tu neema. Sasa ili uidake neema, kudake yale mawimbi ya neema, unahitaji imani. Imani ni mkono unaodaka mawimbi ya neema. Haitangulii imani, inatangulia neema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu yeye anarusha tu, anarusha tu. Sasa akirusha ni juu yako wewe kutuni ili upate yale mawimbi. Kwa kamwe kumbuka, neema hujafanya kitu chochote, hujafanya chochote. Kwa hiyo imani ipo baada ya neema, neema inatangulia. Oh, nikikupa mfano utakuelewa, utanielewa. Turudi kwenye Biblia. Si tunaifahamu Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu alipenda hata akamtoa mwanawe wa alinipenda mimi na wewe. Swali langu ni kwamba ili aaminie asipotee, aaminie asipotee. Na ukisoma Efeso 2:8 na 9, utasoma mwenyewe. Efeso 2:8 na 9 anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Swali langu la kwanza, Yesu na wewe, nani alitangulia kuja duniani? Swali langu la pili, msalabani na wewe, msalaba wa Yesu na wewe, kipi kilitangulia? Swali langu la tatu, Yesu alipokuwa anakufa anasema imekwisha, alibagua watu wa kuokolewa na dhambi zao? Wewe ulikuwa umeshazaliwa? Maana yake neema ya wokovu, neema ya kumjua Mungu ilikuwepo kabla hata wewe hujazaliwa. Sasa wewe ulipokuja kuzaliwa, mahubiri yalivyoendelea kutembea kwako, ukaelewa, kumbe kuna neema ya kutoka hapa na kuingia hatua hii. Ulipokubali tu ukawa Mkristo, Utakasirika ndani yako. Kwa nini unakasirika? Mimi nakwambia wewe sio Mkristo. Mkristo ni Israeli peke yake ndio Wakristo. Utakataa. Kwa nini utakataa? Utasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Alinipenda na utanipa majibu hayo, alinipenda na mimi. Na utanipa na mstari kwamba alikuja kwa walio wake, walio wake waliomkataa. Lakini wote waliompokea aliwapa neema ya kuwa wana wake. Mimi nimepokea. Utanipa kila sababu. Swali langu litakuwa bado liko pale pale. Wewe sio Mkristo, lakini wewe utaendelea kunijibu wewe ni Mkristo. Kinachokufanya useme wewe ni Mkristo au umeokoka ni nini? Imani. Umepokea ile neema ya wokovu iliyotolewa kabla wewe hujazaliwa. Maana yake ninachotaka kuambia nini? Wokovu ulitolewa wewe bado hata mama yako, hata bibi yako, hata jina la ukoo wako, ule mwanzilishi wa ukoo hajazaliwa bado. Wokovu. Kwa neema huwa inatolewa kwa sababu wokovu ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana inaanza kukutafuta. Sio kwamba imani ndio imekusababisha upate neema. Ile neema inaanza kukutafuta, inakufuatilia. Utaenda kwenye mikutano ya Injili, utahubiriwa, utakataa. Ukiwa mtaani utakutana na mhubiri, utakataa. Ukiwa wapi, mwishoni neema ikikufuatilia inaanza kukubana kwenye kona, katikati ya ugonjwa. Unasema Yesu, nimekukubali. Neema inakufuatilia, lakini unaipokea kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Na nikupe mfano wa pili. Na nataka utofautishe, sio kusema imani yangu ndio imeleta neema. Neema ndio imesababisha uwe na imani. Petro wa pili mstari wa 24 tutaenda kusoma. Petro wa kwanza, samahani, Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 24. Anasema kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa kupigwa kwake mliponywa. Anataja wakati uliopita. Na Mathayo 8:17 anasema mwenyewe alitwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Sasa swali langu, sinakumbuka alipokuwa anapigwa msalabani ndipo alipokuwa anachukua magonjwa. Alipokuwa anapigwa msalabani ndipo alipokuwa anachukua madhaifu yetu yote. Ugonjwa wako ulipona lini? Ulipozaliwa, ulipoumwa au wakati wa msalaba? Asante, kuna mtu kacheka kanielewa. Narudia mstari. Mwenyewe alitwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa. Kwa ugonjwa lote unalolisikia katika dunia hii lilichukuliwa wakati gani? Siku ulipoanza kuumwa au siku ya msalabani? Maanake magonjwa yote yalishachukuliwa. Maanake neema ya uponyaji ipo. Ningekusema redio iko hapa inaelea. Tungekuwa tunasoma mfano wa redio, mawimbi ya uponyaji yanaelea. Sasa shida inakuja ili uyapate yale mawimbi, imani. Na ndio maana kuna wakati Yesu alifika mahali alishindwa kuwaponya watu. Luka 9:11 anasema akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Maana hulazimishwi, ila mawimbi ya uponyaji yapo. Yapo kabla hujazaliwa, yapo kabla hujaumwa. Inahitaji mkono wa kuyakamata yale mawimbi. Mkono ni imani. Nakumbuka nilikutana kwenye huduma hii. Nilipigiwa simu na mtu naona alikuwa anaumwa, akanipa mawasiliano. Tukawa tunawasiliana. Bahati mbaya kipindi kile tulikuwa tunawasiliana kwa njia ya email. Hizi simu janja zilikuwa hazipo. Kwa hiyo ni email ndio mawasiliano rahisi ya kimtandao. Akanielezea ugonjwa, akaniambia madaktari wanasema amefika mahali yani wamesema tumwachie Mungu. Kwa nikaelewa kwamba kwa kitabibu kwa kipindi kile ilikuwa imeshindikana. Na nikamfuatilia, na nilivyoendelea kuomba ndani yangu nilikuwa nasemeshwa, huyu mtu anakamwombea atapona. Nikamtafuta nikamwambia naomba tukutane tuombe pamoja. Na kwa sababu alikuwa ni mwanaume, nikatafuta mtu mwingine mwanaume niongozane naye. Nikasema naomba naenda kufanya huduma kwa mwanaume, naomba mwanaume tuongozane tukafanye huduma kwa mwanaume mwenzio. Kwa siku ile tuliyopatana akaniambia ngoja kwanza niwaulize viongozi wa dini yangu. Umenielewa? Akaniambia ngoja niwaulize viongozi wa dini yangu. Baada ya nakuja kusoma email, akaniambia viongozi wangu wamekataa. Wamesema sema tu ni chakula gani nile ili nipate kupona. Nikamwambia mimi sikuambiwa chakula na sina chakula, sina dawa. Mimi nilikuwa nakuletea jina la Yesu. Sina chochote ninachokuletea, nakuletea jina la Yesu. Na nikija nitakuja mikono mitupu. Nina neno tu kinywani mwangu ambalo ninamtamka Yesu.
Sasa wewe utakusema kwamba Yesu alikuwa hataki kumponya? Neema ya uponyaji ilikuwepo, imani ya kupokea uponyaji haikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimekuambia juu ya imani na hiyo? Nataka uelewe kwamba Mungu anapoachilia neema huwa anaiachilia ikufuatilie, na inapokuja kwako inakuja kama neno lake, inakuja na maelekezo, inakuja na maelezo. Sasa yale maelezo unapoyadaka, maana yake umeipokea ile neema. Hamjanielewa. Kwa nini ulikuwa Mkristo? Siku na siku ulisikia neno ya kwamba yupo Yesu anayeponya, yupo Yesu anaweza akakushindia dhambi zote, ndio ukaamua kuingia kwenye Ukristo, ukalikubali lile neno, ukaamua kuwa Mkristo, ukaamua kuokoka. Ulisikia neno. Kwa hiyo neema ya Mungu inapokuja kwako inakuja kama maelekezo, inakuja kama neno la Mungu. Shida ni sisi huwa tunalichukulia neno kama sio neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anaifunua kwako kwa njia ya maelekezo, na anapoileta kwako kwa njia ya maelekezo, anachotafuta nini? Ukichukua hatua, ile neema inajidhihirisha katika ulimwengu wa mwili. Maana yake ukichukua hatua utaishi katika mifumo yote miwili, uko kwenye mfumo wa neema, pia uko kwenye mfumo wa imani. Nahisi mmenielewa. Wengi wana shuhuda zao. Kuna watu wanakuambia kabla sijaokoka mimi, lakini siku nilipookoka tulio duniani tunasema yule kabadilika, yule kweli Yesu yupo. Maana yake neema ilipofunuliwa kwako, imani ukaichukua, ukabadilika, mpaka nje tukaona ile neema ikitembea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani hapigani na neema ya Mungu hata siku moja. Anajua hawezi kuzuia kitu cha Mungu, hawezi. Ila shetani anachofanya, anapigana na wewe usiipokee hiyo neema kwa njia ya imani. Vita kubwa ya shetani, atakupinga kwa namna yoyote imani isizaliwe ndani yako. Atafanya kila bidii hiyo neema ikiletwa kwako isizae matunda, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Kwa atakupinga kusikia, au ukisikia atakupinga kwenye kuitendea kazi, kwa sababu imani bila matendo imekwisha kufa. Labda ngoja nikupe mfano. Wakitoa matangazo, jamani, tutakusanya sadaka kwa ajili ya kukirimu watu, huwa wazo linakuja, mimi mwenyewe muhitaji. Hamjawahi kutana na ile wazo eh? Jamani, mchungaji au mzee wa kanisa kakazana, sijui katibu kakazana, Jumapili ijayo jamani, sadaka tunaenda kukirimu watu jamani, sijui kakazana baba wa watu huku ndani kwako. Mimi mwenyewe muhitaji, mimi mwenyewe nataka kusaidiwa. Hiyo ni sentensi ya shetani, sio wewe, ni shetani. Anafanya nini? Anazuia imani isitendeke ndani, isizaliwe ndani yako. Anakuletea kitu katikati, ili kile kitu kizuie, kitu kisizaliwe. Sasa watu tukitoka baada ya ibada, wamezidi, unazidi kueneza ile kizuizi kilicho ndani yako kwa wenzio. Yaani wamezidi, yule mzee wa kanisa, yaani yeye akisimama tu sadaka, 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 wamezidi hili kanisa, wamezidi. Na yule mzee naye anadakia, wamezidi, wamezidi, inaenea, wamezidi, wamezidi. Kumbe neema iliachiliwa, shetani hawezi kuizuia ile neema ya Mungu. Anachofanya, anazuia imani isizaliwe ndani yako. Usiruhusu kelele za shetani ndani yako. Usiruhusu mijadala inayoharibu imani yako ndani yako. Usiruhusu. Nakumbuka mimi nilikuwa na jirani yangu mmoja, kila siku yeye, maisha magumu sana, maisha magumu sana. Huku kanisani tunahubiriwa kwa kupigwa kwake Yesu yote sisi tumepona, kwa kupigwa kwake Yesu kila kitu tumeshinda. Alikufa kama maskini, sisi tupate kuwa matajiri. Nikitoka kanisani nilikutana naye, maisha magumu. Nadaka imani yake na maisha yanakuwa magumu kweli. Mpaka siku moja Roho Mtakatifu akaniuliza swali, wewe unasema siku hizi maisha magumu, zamani ulikuwepo? Ndio nikashtuka, kweli zamani sikuwepo. Kwa nini niseme siku hizi maisha magumu? Ni lini yalikuwa rahisi? Toka nimeanza kuimba huu siku hizi, siku hizi. Ni lini kulikuwa na mpaka kati ya zile siku ambazo maisha yalikuwa rahisi na siku hizi maisha yalipoanza kuwa magumu? Huu mpaka nimeupata wapi? Nikagundua kwamba ni mimi mwenyewe nimeizuia ile imani ya Yesu aliyetuambia alikufa kama maskini sisi tupate kuwa tajiri. Kwa hiyo shetani hawezi kuzuia neema ya Mungu. Yeye anachokuja kukuzuia wewe usiamini. Na akikubali Mwenye haki ataishi kwa imani. Imani ipi? Bwana Yesu asifiwe. Au tusikie jamani, tutatoa sadaka ya ukarimu, linakuja wazo, wamezidi kula hela. Haijaipita hilo wazo ndani yako, wamezidi kula. Kwa hiyo ukarimu ni mtoto mmojawapo wa neema. Tumeelewa imani? Sasa nataka nifunganishe vyote. Ukarimu ni mtoto mmojawapo wa neema. Kwa nini nasema ni mtoto mmojawapo wa neema? Ukarimu ni matokeo ya udhihirisho ya neema ya Mungu iliyo ndani ya mtu. Kumbuka, neema ikijaa juu yako ina kazi gani? Ya kuachilia kwa watu wengine. Sasa inategemea kusikia, umesikia nini juu ya kile kitu kilichojaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu tukisema ukarimu, kuachilia kwa watu wengine. Wangapi mnajua kusoma? Wangapi tumesoma? Tukasema yule ni mkarimu. Neema ilijaa ukaitoa, inatoa nje matokeo ya ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Nikikupa kwa mifano utaelewa. Ngoja tusome mfano wa Biblia. Anasema neema ni mtoto wa ukarimu. Sema ukarimu ni mtoto mmoja wapo wa neema. Yaani ndani ya neema kuna ukarimu. Naomba tusome Wakorintho wa pili sura ya 8. Wakorintho wa pili sura ya 8. Tuangalie kanisa la Makedonia. Naanza mstari wa kwanza. Nitasoma mstari mirefu kidogo, lakini ambapo ndipo yatafafanua vizuri uhusiano kati ya imani, ukarimu na neema. Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao waliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kuhusu neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Hata tukamwona Tito kuwatimilizia neema hii kwenu hivi leo, yeye aliyetangulia kuianzisha. Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi hivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Neema ipi hiyo? Ukarimu. Sasa hiyo Biblia ni Biblia maandiko matakatifu. Naomba nikusomee Biblia ya Majina. Mistari hiyo hii kidogo Kiswahili chake kimekuwa chepesi. Anasema, ndugu, tunapenda kuwapa habari juu ya neema ambazo Mungu amewajalia makanisa ya Makedonia. Unaona Kiswahili kiko rahisi. Hawa makanisa ya Makedonia walijazwa neema. Waumini wa huko walijaribiwa sana kwa taabu, lakini furaha yao ilikuwa kubwa hivi hata wakawa wakarimu kupita kiasi, ingawa walikuwa maskini. Ngoja niweke kituo kwanza. Hawa watu walikuwa wanapita kwenye kipindi kigumu cha umaskini, kipindi cha taabu, kipindi cha dhiki. Sasa katikati ya hiki kipindi neema ya Mungu ilikuwa juu yao. Hii neema ilikuwa inatafuta nini? Ilikuwa inatafuta kuwatoa kwenye dhiki. Kumbuka neema inaambatana na nini? Na huruma. Maana yake hapa kulikuwa na huruma ya Mungu ya kuwatoa kwenye mateso ya taabu wanazozipitia. Neema ilikuwa juu yao. Pamoja na kwamba ni maskini, kitu kingine kilizaliwa ndani yao. Cheki hiyo neema iliyokuwa juu yao. Ilikuwa juu yao ili watoe katika kipindi kigumu. Na mstari wa 3, naweza kushuhudia kwamba walikuwa wakarimu kadiri ya nguvu zao na hata zaidi. Maana yake hawakuwa na vitu vya kutoa kuna wakati, lakini walitumia nguvu zao. Ndio maana nikasema shida ya watu kwenye kukirimu tunaangalia vitu. Mungu haangalii vitu, anaangalia moyo. Hawa walitoa nguvu zao. Nguvu zao tu ndio walizozitoa. Mstari wa 4, walitusihi sana wapewe nafasi ya kushiriki katika huduma hii ya kuwasaidia watu wa Mungu. Mstari wa 5 ndio nimeupenda zaidi. Hili lilikuwa jambo ambalo Hatukulitazamia. Yaani Paulo alishangaa, hakutegemea hawa watu masikini, alafu wanataka eti watusaidie. Hivi mshaenda kwenye familia ambayo yaani wewe ukifika wao wanakusaidia wewe badala ya wewe kuwasaidia wao? Zamani nilikuwa sielewi, nilikuwa nikienda mahali kwenye huduma, nikifika kanisa ni maskini mno, wanapotaka kunikirimu nilikuwa nakataa, mpaka Mungu aliponisemesha kwa habari za watu wa Makedonia, akaambia unapokataa unazuia neema yangu isitimie kwa watu. Pamoja na umaskini wao, kubali wanachokukirimu nacho. Nini? Ili neema yangu ipate kujidhihirisha katika ulimwengu wa mwili. Unapozuia, manake ule mnyororo wa neema yangu unaukata katikati. Ndio ndicho kilichompata Paulo, naye hakutazamia. Afa anaendelea sema hatukutazamia kabisa. Kwanza walijitolea wao wenyewe kwa Bwana, kisha wakajitolea wenyewe kwetu pia. Sasa sikiliza mstari wa mwisho, kufuatana na mapenzi ya Mungu. Tuanze na kamstari ka mwisho, kufuatana na mapenzi ya Mungu. Ukishaambiwa mapenzi ya Mungu, maana yake kile Mungu anachokitaka. Unayajuaje mapenzi ya Mungu? Lazima neno lake limekuja kwako kukuelekeza, ninataka jambo hili. Maana yake ya watu walipokea maelekezo, neema ilikuwa juu yao, na ile neema ilipokuwa juu yao ilileta maelekezo namna ya kujitoa. Ilileta maelekezo wawatende nini wakina Paulo. Ilileta maelekezo wajitoe kwanza kwa Mungu, alafu pia wajitoe kwa kina Paulo. Maana yake walipokuwa na msii Paulo walikuwa hawabahatishi, walikuwa na uhakika sawasawa na maelekezo waliopewa. Sasa wanaposema kufuatana na mapenzi ya Mungu, kumbuka imani chanzo chake ni nini? Maana yake walisikia maelekezo, yale maelekezo ndio wakaanza kuyafanyia kazi. Hayo maelekezo yalikuwa na nini? Ule mstari wa kwanza, neema iliyokuwa juu yao. Maana yake walitakiwa kutolewa kwenye dhiki, Mungu akapeleka maelekezo, ninataka kuwatoa mahali hapa niwapeleke mahali pengine, ili mtoke mahali hapa. Mungu hawezi kusema hii ndio neema yangu, anakuambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Yule alipoamua kufanya kama vile, akazidi kutoa na kutoa na kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Angalau umenielewa vitu vitatu vinavyoungana pamoja. Kwa hiyo neema yoyote inapokuja huwa inakuja na maelekezo. Kama vile neema ya wokovu ilivyokuja, ilikuja na maelekezo kwamba atakayempokea. Kwa ulipompokea ukafuata maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila neno linapo, kila maelekezo ya Mungu yanapokuja mahali mbele zako, uwe na uhakika yale maelekezo, nyuma ya yale maelekezo ipo neema ambayo inakutafuta ikutoe mahali fulani kukupeleka mahali pengine. Sasa hebu tuvae viatu vya Wamakedonia. Ni maskini kupitiliza, maskini kupitiliza, alafu Mungu anakuambia toa. Tuseme kile kikweli kweli, utatoa? Utatoa? Na Makedonia anasema neema ilikuwa juu yao, alafu pia ikaongezeka neema ya ukarimu ya pili yake. Nataka nikwambie hivi, neema ya kwanza ikija kwako, ukichukua hatua, inaongezeka neema nyingine, inaongezeka neema nyingine. Mfano mzuri ni Paulo, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10, anasema lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10 anasema kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu si bure, bali nilizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Umeona, ametaja neema ya kwanza, hapo anataja neema ya pili tena. Anamaanisha nini? Paulo, wasomaji wa Biblia mnaelewa. Baada ya Yesu kusulubiwa na kupaa, aliwaacha wanafunzi wake wale 12 na wale wengine wafuasi wengine wanawake na wengine ambao hawakutajwa. Kati ya wale 12 Paulo hakuwepo. Okay, ukimwacha Iskarioti kutoka. Kati ya wale 11 Paulo hakuwepo. Lakini aliyeandika nyaraka nyingi ni yupi? Paulo. Aliyefanya kazi ya Mungu kuliko wengine wote ni yupi? Paulo. Anasema sijisifu, sio mimi. Nilipewa kaneema kamoja tu kakumjua Yesu. Baada ya kukashika kale kaneema, nilipoanza kutembea na kale kaneema kakumshika Yesu, ikaongezeka neema juu ya neema. Ndio maana hata akiwa gerezani anasema neno la Mungu halifungwi. Nyie mnaonifunga nifungeni tu, kuna neema nyingine ndani yangu. Ndio maana alipokuwa gerezani na Sila anasema nyie Shuka juu yako, usiogope. Anapokuambia kirimu mtu fulani, endelea kukirimu, usiwe na mawazo itakuwaje. Mashahidi kwa mama Mserepta alipokirimu kwa Elia, kilichofuata mnyie wote ni mashahidi, ikaongezeka neema juu ya neema. Ndio ilivyo tabia ya neema, ikitangulia ya kwanza inaongezeka nyingine, inaongezeka nyingine, inaongezeka nyingine. Ndio maana tuliokuwepo jana tukasema ambaye ukarimu kama mbegu, ndani yake kuna akiba. Anayefanya ukarimu huwa anaucheka wakati ujao. Kwa nini anaucheka wakati ujao? Maanake iko neema ya kumvusha wakati ujao, iko neema. Kwa hiyo amekazana na ukarimu wake, yo wakati ujao hata watu waseme, oh, hali ya nchi itakuwa mbaya, sijui njaa itakuwa kubwa, sijui kitu gani kitafanyaje, sijui, yeye anacheka tu, anajua iko neema inayonivusha. Ndio ule mstari wa 8 ambao tumekaa nao leo, asema atawajaza kila neema kwa wingi. Maanake neema huwa haiji moja, ni kichemichemi ambayo Mungu anaiachia. Unapoifanyia kazi neema moja, kumbuka ninaposema kuifanyia kazi, sio unaisababisha, yani ikija kwako unachukua hatua sawa sana imani iliyoumbika ndani yako. Unapoanza kuchukua hatua, uwe na uhakika neema nyingine inazaliwa ndani yako. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya siku ya pili. Tunakushukuru kwa ajili ya neema hii kujifunza hizi siri za ufalme wako. Bado Baba, tunakusihi, kati yetu tuliacha kukirimu watu, kati yetu tuliacha ukarimu, kati yetu tumeacha ukarimu. Ndio maana maisha yetu tumeona kuwa ni magumu sana. Ndio maana tunafika mahali tunashindwa kuelewa, Yesu umetuacha au uko pamoja na sisi? Lakini ukitazama umeachilia neema ya kila namna, lakini katikati hiyo neema uliyoiachilia, sisi watoto wako hatukuweza kuifanyia kazi. Ndio maana tumefika mahali tumekwama. E Mungu, naomba utusamehe, tusamehe kwa sababu tulifika mahali hatukuitambua neema yako. Kama vile Israeli ulipoachilia neema ya mtoto wako afe kwa ajili yao, lakini wao walimkataa, lakini wao hawakumpokea, lakini wao walimtupa nje. E Mungu, hiyo neema ukasema sitaiacha, nitaipeleka kwa mataifa mengine. Ndio maana leo Tanzania tuna ujasiri wa kusema wewe ni baba yetu. Ndio maana leo Tanzania tuna ujasiri wa kukaa jioni ya leo mbele zako kukusikia unachotuambia. Hii yote ni kwa sababu ya neema. Sasa uliachilia neema mbalimbali ndani ya watoto wako, wengine wakazitupilia mbali, wengine wakasema hili halinihusu mimi, hili linamuhusu fulani, hili sio jambo la kwetu, hili ni jambo la fulani. Na wewe unapoachilia neema, Jehova, unaachilia neema kwa mtu binafsi binafsi, huachilii neema kwa kikundi, huachilii neema kwa jumuiya, unaenda kwa mtu mmoja mmoja. Ndio maana pale Haruni na Miriam walipokaa wakasema, haiwezekani Musa akaambiwa peke yake. Ukasema asikieni, linapofika suala la Musa, neema yangu iko juu yake. Huyu Musa ni tofauti na wewe na nyie. Mungu, unapofika kumtembelea mtu, unamtembelea yeye binafsi binafsi, umtembelei kama kikundi. Unapoamua kuachilia neema, unaachilia kwake kama binafsi. E Mungu, msamehe huyu mama. E Mungu, msamehe huyu baba. Uliachilia neema ikajaa ndani yake, yeye akaitumia hiyo neema peke yake. Baada ya muda kuona tena matunda yale neema, akabaki kujilaumu. Kumbe wewe ulipoiachilia, ulitaka itumie hiyo neema kuwashirikisha wengine. Kama wewe Yesu ulipopanda msalabani, uliibeba ile neema ili utuachilie na sisi. Ndio maana leo tuna ujasiri wa kusimama mbele za Mungu na kulinena jina la Mungu na kumwita Mungu ni baba yetu, ni kwa sababu ya neema iliyojaa juu yako. Mungu, ninaomba toba. Ninaomba toba kwa huyu baba, ninaomba toba kwa huyu mama, ninaomba toba kwa kanisa. Kila mmoja umesema naye, kila mmoja umemzungumza naye. Kuna mtu mwingine ulimsemesha kwa habari ya ukarimu. Oh, ulimletea kundi apate kulihudumia, akafika mahali akasema nimechoka, nimechoka, kila siku ni mimi tu, kila siku ni mimi tu, na mara hawanishukuru, na mara hawatambui ninachowafanyia. E Mungu, akafika mahali akakaa kimya, akaacha kuendelea tena kufanya ukarimu. Msamehe huyu baba, msamehe huyu mama. Amefika mahali ana Kwenye kitabu cha Kumbukumbu, sikia Israeli, nitatahiri moyo wako upate kunipenda mimi kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote. Yeyote anayemkirimu mhitaji amekupenda wewe Jehova. Baba, tahiri mioyo yetu, tahiri akili zetu, tahiri miili yetu, tahiri tupate kukupenda, ili kila mhitaji tunayemuona, oh Jehova, tukuone wewe. Kila mhitaji anayekatisha mbele yetu, tuseme hakika tumefanya kitu, tumeugusa moyo wa Yesu, tumemgusa Yesu mwenyewe. Isifike mahali tukawapiga mateke. Yesu, rudisha tena moyo wa ukarimu ndani ya kanisa. Rudisha moyo wa ukarimu Baba, rudisha moyo wa ukarimu. Yatosha, yatosha Jehova. Unapowaleta wahitaji kwetu, tuna neno moja la kusema, hawa ni matapeli na sisi pia ni wahitaji. Tena tumejitolea na sababu, tena tumetoa na ushahidi. Oh, sawa, ni ushahidi wa kibinadamu, lakini wewe ndio uliyewaleta kwetu. Wewe ndio unayewategemeza wajane, wewe ndio unayetegemeza masikini, wewe ndio unayewategemeza. Ee Mungu, umewaleta wahitaji na maskini ili tufaidike sisi, ili sisi ndio tupate faida. Tusamehe kwa sababu tumebadilisha mtazamo. Tunafikiri tunapowakirimu wanapata faida wao, kumbe faida ni yetu sisi. Yesu, tusamehe, tusamehe. Tumejipenda sisi wenyewe, tumejipenda sisi wenyewe, wengine wote hatujawapenda. Oh, najaribu kufikiri Mungu, usingetupenda sisi, usingetukirimu kuachilia msalaba wa mwanao, nani angeliita jina lako leo? Nani angeliita jina lako Jehova? Tungepata wapi ujasiri jioni ya leo ya kusema wewe ni baba yetu? Tungepata wapi ujasiri huu? Mungu, ninaomba utusamehe. Tusamehe Jehova, tusamehe Mungu uliye hai. Umeachilia neema yako kubwa sana, umeachilia neema yako, umeachilia neema yako, lakini bado watoto wako tuko vile vile, bado watoto wako tunalalamika, bado tunalalamika kama wale wasiokujua wewe Jehova. O Mungu, hatuna tofauti na wale wasiokujua. Wao wanalalamika na sisi tunalalamika. E Mungu, tangia lini aliye mtoto wa mfalme akalalamika kama mtoto wa mkulima kwenye nchi hiyo? Haiwezekani. Mtoto wa mfalme hawezi kulalamika, mtoto wa mfalme hawezi kunung'unika, mtoto wa mfalme hawezi kupungukiwa. Mtoto wa mfalme ana utoshelevu, na sisi ni watoto wa mfalme, lakini tuko tofauti Jehova. Oh, hatumtukuzi mfalme wetu, hatufanani na mfalme wetu Yesu Kristo. Mungu tumevuruga, Mungu tumeharibu, Mungu tumeharibu, hatuna neno zuri mbele zako. Tunaomba toba Baba, tunaomba toba Baba, tunaomba toba Jehova. Hatuna cha kujitetea, hata tungeongea maneno mengi, hata tungeongea kuanzia asubuhi mpaka jioni, tuna neno moja tumeharibu, tuna neno moja tumevuruga, tuna neno moja hatujatenda jinsi ipasavyo. Tunachoomba rehema yako, rehema yako, turehemu Baba, turehemu Jehova, tuumbie tena moyo wa nyama, tuumbie tena moyo wa nyama. Tunatamani kutembea kwenye neema yako, tunatamani kutembea katika ukarimu, tunatamani kuishi maisha ya ukarimu, ili wanaotutazama wakituuliza swali tuseme yuko Mungu anayeishi ndani yetu, anayetuwezesha kukirimu na kukirimu zaidi ya kanisa la Makedonia. Mungu tusamehe na Mungu turehemu. Baba, ninakushukuru kwa upendo wako. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mwenye pumzi uliyempa neema ya kulisikia hili neno, uliyempa neema ya kulisikia hili neno. Ninaiachilia damu ya Yesu kwenye hii mbegu. Hii mbegu isiharibike.